Naibu Waziri Ole Nasha aliingia katika ghala hilo majira ya saa 3 asubuhi moja kwa moja hadi ndani ya ghala na kukuta shughuli za uchanganyaji mahindi hayo zikiendelea, ambapo alitaka ufafanuzi kutoka kwa watendaji hao, kisha meneja akalazimika kutoa ufafanuzi na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hebu wewe niambie, hebu wewe ni mtu wa store, hebu chukua haya mahindi. Haya mahindi yanafaa kwa ajili ya kuliwa binadamu katika hali ya kawaida. Katika hali ya kawaida.
Walipokuja watu wa
Nasema hivi TFA, kuna vitu vingine uhitaji aje sijui mwanasayansi, wewe mwenyewe una akili yako. Wewe haya mahindi yanafaa kwa ajili ya kuliwa binadamu? Una mpaka waje TFA waje wakueleze kitu ambacho unaweza kukiona.
Mahindi yote ambayo yameharibika tunayatenga pembeni. Ndicho kinachofanyika hata sasa hivi. Mahindi ambayo yameharibika yote yanatengwa pembeni na tunashirikiana na wenzetu, tunashirikiana na TFDA. Tumeomba hata leo tumeomba TFDA wanakuja. Lakini sio hivyo tu, tumeomba nguvu pia ya wenzetu makao makuu, na ndio maana wamemtuma ofisa mmoja kuja hapa kusaidiana.
Kisha wafanyakazi wa ghala hilo wakiwemo wabeba mizigo na wanaochanganya mahindi wakamtaka naibu waziri asogee pembeni bila viongozi wao ili waeleze ukweli, na hali ikawa hivi.
Naomba mheshimiwa uje sisi tuongee ukweli ulioko hapa. Lakini mimi uhai wangu sasa hivi najua mimi nitakufa, lakini basi.
Sawa, kaeni.
Mimi mahindi iliyoko ni hapa tu na kidogo steki ya mwisho kule. Lakini namba 1, namba 2, haya mahindi unaona pale yote ni shida. Ukija hapo ni matatizo.
Baada ya maelezo hayo, naibu waziri Ole Nasha alionekana kufadhaishwa na tukio hilo, akalazimika kutoa kauli ya kusimamishwa kazi watumishi hao wakiwemo meneja mkuu, mtunza store, mhasibu na meneja viwango na ubora kutoka makao makuu.
Kwa hiyo manager Bwana Molel kuanzia leo umesimamishwa kazi, lakini vile vile Bwana Mlokozi, mtu wa stores, lakini kuna ile kijana yuko wapi ile kijana wa makao makuu? Nitakusimamisha kazi kwa kuja kutaka kunidanganya, kitu ambacho umesema kuja kuchunguza, lakini tayari una majibu.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.